Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la yadkhulul jannata, hatoingia peponi, man kana fi qalbihi, yule ambaye katika moyo wake mithqalu dharrati min alkibri, una uzito au ukubwa wa mfano wa mdudu chungu katika kibri. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi inayotoa kemeo kali sana kuhusiana na kibri. Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema mtu ambaye katika moyo wake una mfano wa uzito, una mfano wa ukubwa wa mdudu chungu wa kibri, mtu huyu hatoingia katika pepo. Kibri ni kitu gani? Mtu ili ujijue kwamba mimi nimefanya kibri au mimi namuona huyu ana kibri, ni mtu wa aina gani? Aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam kuhusiana na jambo hili kwamba kibri ni nini. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaeleza sifa mbili ambazo ukimwona nazo mtu sifa hizi ujue huyu ana kibri. Sifa ya kwanza ni mtu mwenye kuikataa haki. Ukiona mtu anaikataa haki, mtu anaambiwa aswali hataki kuswali, mtu anaambiwa afunge hataki kufunga, aache zinaa hataki kuacha, anaambiwa jambo hili halifai analifanya, huyo ni kibri. Mtu ambaye anakataa ukweli, iwe ni jambo la kibinadamu au ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mtu anaikataa kwa maksudi, anaipinga, huyo ni kibri. Na mtu wa pili mwenye sifa ya kibri ni mtu mwenye kudharau watu. Mtu anayedharau watu akajiona yeye ndiyo bora, akajisikia, akajigamba kwa ukabila, kwa rangi yake, kwa pesa zake, kwa chochote chake, huyo ni kibri. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na kibri, na Allah subhanahu wa ta'ala atupambe katika tabia njema. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.